Nishukuru pia na ndugu yangu wa timu ya AAR ambayo umeshinda, hongera sana. Wadau mbalimbali, mimi sina maelezo mengi sana, lakini ni kupongeza waandaaji wa tamasha hili na kuona kwamba Kigamboni hii ni ya kwetu na utulivu ambao unaendelea Kigamboni ni sisi wenyewe. Sasa tunapoendelea kudumisha amani hii ya Kigamboni ni kutokana na utulivu wetu na utamaduni wa Kigamboni. Kwa hiyo mimi niwashukuru waandaaji, na sisi kama wadau mbalimbali bado tutaendelea kuwashika mkono kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya kuwasapoti vijana. Hawa vijana wanapaswa kushikwa mkono kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu hii ndio ajira yao. Sasa kama ni ajira yao, na sisi alau tunapoweza kujishika tunapaswa tuwaone tunawasaidiaje. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa hadhara hii. Kama watapata muda, timu zote mbili ambazo zimeshiriki hizi wakaribie pale Makunduchi Villa kesho, ni Jumapili, wasichajiwe, waje wale bata, waogelee free, wachinjiwe na kambuzi kidogo, ndo maisha. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi nawashukuru sana na asante sana.
Asante sana mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama kwa ofa yako ya kwenda kuogelea ndani ya Makunduchi Villa Motel, lakini pia kuna mbuzi pale ataenda kuchinjwa.
Chile wamechukua kombe, timu ya Yanga wameondoka, umechelewa, lakini jambo limeshakufurahisha na uendelee kufurahi. Kombe liko limeondoka, na tulikuwa na dude kubwa kabisa, basi kubwa la watu 45 la Yanga lilikuwepo hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana mkurugenzi wa Makunduchi, pia mkurugenzi wa foundation hii ya Twende na Mama, na maandalizi yote na wote walioandaa mashindano haya ya Bonanza. Lengo kubwa lilikuwa ni kumsapoti mama upande wa nishati safi kwa Watanzania. Sisi ni sehemu ya kuchagiza jambo hilo limfikie kila mmoja wake ili kumpunguzia mzigo mama yetu. Na tuna bahati nzuri, kama nilivyosema awali, tumewahi kupata tunzo Ufaransa huko ya nishati bora. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hili jambo mmelifanya kwa maana kubwa na litafika mbali, na tusiishie hapa, tufikirie tena na jambo jingine na jingine, kwa sababu lengo la kusapoti jambo ili liwafikie wengi halifanywi mara moja, linajirudia mara mara kwa mara, na sisi hatutachoka kama viongozi kuwasapoti ili kufikia malengo. Upande wa michezo, vijana hawa wamecheza, na kama alivyotoka kusema kiongozi wangu kwamba ligi hii imeanza toka asubuhi Bonanza, mechi zimechezwa na sasa wamemaliza, na Mwenyezi Mungu ameonyesha wao ndio wanakwenda kumalizia na kupewa kombe na wapili kupata zawadi anayostahili. Lakini jambo la kushinda jingine, jambo la kushiriki ni jingine. Ile kushiriki tu inaonyesha kwamba mnathamini mlicholetewa mbele yenu, mmekithamini na mmeridhia na mmekifanya kwa 100%. Mwenyezi Mungu awajazie heri, muendelee kuwa na mioyo hiyo ili muweze kusapoti kinachokuja kwenye jamii na ili waandaaji wazidi kuandaa kingine na kingine.
Mimi mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni, mkurugenzi wetu wa Twende na Mama Sports Promotion, waandaaji wa shughuli hii United Promotion, na wote ambao tumeshiriki timu pamoja na wadau wengine, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, nami nisiwe na maneno mengi, neno langu litakuwa ni la shukrani, lakini na pongezi. Kwanza ni washukuru wote ambao wameshiriki, kwa maana ya timu zote kwenye bonanza hili. Nimepita asubuhi, nimeona mpira unapigwa hapa, mchana mpira umepigwa, mpaka sasa hivi jioni hatimaye tumempata bingwa wa bonanza hili. Nawapongeza sana. Lakini eneo la pili la shukrani, naomba niwashukuru sana waandaaji wa mashindano haya. Kweli usiopingika, bila ya maandalizi sahihi hatuwezi kupata timu bora ya taifa na hatuwezi kupata vijana walio bora katika kutumikia taifa lao. Lakini haya ni sehemu ya maandalizi sahihi. Nimekuwa nikiongea na mstahiki meya hapa, mimi mgonjwa kidogo wa mpira. Sasa timu yangu sitaki kuitaja, ninaishabikia katika taifa hili, lakini wengi wanaijua. Nilikuwa naongea na mstahiki meya sema tuna AFCON 2027. Yale mambo ambayo yanafanyika Morocco, kila mmoja alitamani kuwepo kule na kuona mazuri ya Morocco. Lakini ile AFCON ya 2027 Tanzania ni moja ya wenyeji wenza, tukiwemo na Kenya pamoja na wenzetu wa Uganda. Tumeona maeneo mengi ya mji wa Dar es Salaam na maeneo mengine ya Arusha na wapi maandalizi yanaendelea. Ukipita leo pale maeneo ya Gymkhana, Utaona namna ya maandalizi yalivyo. Nimeona na nimeongea na mstahiki meya, nimemwambia inawezekana tukaiangalia na sisi hiyo fursa eneo letu hili, kwa sababu liko chini ya halmashauri, nao likawa ni maandalizi, ikawa sehemu ya maandalizi ya AFCON. Bora tuichungulie hiyo fursa, mstahiki meya, halmashauri ikiwekeza kidogo na ile kamati ya maandalizi ikawekeza, pakapigwa fence na pakaboreshwa hapa, AFCON wakati inaondoka na sisi tutakuwa tumenufaika na uwepo wa AFCON 2025. Lakini la mwisho niwashukuru, niseme endeleeni na maandalizi ya kuibua vipaji, kwa sababu leo watoto wadogo walipiga mpira hapa, na ule mpira ndio ajira yao ya baadaye, na ndio watakachofanya watengeneze familia zao za wao, lakini na wazazi wao. Sisi wengine tumeshatoka katika huo jukumu sasa, lakini tuna watoto wetu, au tuwaendeleze kwa njia moja ama nyingine, ili jambo liweze kwenda.
Kwa maana michezo ni ajira, michezo ni afya. Yote yote, nashukuru, tusikate tamaa, tupambanie ndoto zetu. Kama una nia kucheza mpira, pambana na ndoto yako. Kesho na kesho kutwa tukuone kwenye vilabu vikubwa ukipambana kutuwakilisha Kigamboni yetu. Asante.